Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na nikusomee tu zile habari mbili kubwa kabisa ambazo zimetawala katika magazeti haya ya michezo. Na gazeti la kwanza, gazeti ya Habari Leo, likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga Sports Club atishia kujiuzuru. Ni kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ametishia kujiuzuru endapo wachezaji wataendelea kuweka mgomo katika klabu hiyo ya Yanga, huku wachezaji hao wao wakishinikiza kulipwa stahiki zao. Ikumbuke tu kuwa Yanga hivi karibuni ilitoka kucheza mchezo wa shirikisho dhidi ya Gormahia ambapo iliambulia kipigo cha magoli 4-0 dhidi ya Gormahia, ambayo inaonyesha kwamba Gormahia iko vizuri zaidi. Ni jana tu katika mchezo wa Mashemeji Derby ambapo ilicheza na AFC Leopards na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Na vile vile Yanga inatakiwa kucheza tena mchezo mwingine dhidi ya Yanga, mchezo wa marudiano jijini Dar es Salaam hapo mnamo tarehe 29 ya mwezi huu wa 7 2018. Hivyo kocha mkuu Mwinyi Zahera ametishia kujiuzuru endapo wachezaji wataendelea kugoma, manake tangu wametoka katika mchezo huo dhidi ya Gormahia wachezaji wameweka mgomo wakitaka kulipwa stahili zao ili waweze kuendelea kuitumikia klabu hiyo, na wengine wakiwa kabisa hawana hata mikataba. Na habari nyingine ambayo imetawala vichwa vya habari, kichwa cha habari cha gazeti hili la Tanzania Daima ni juu ya Clement Sanga kung'oka ndani ya Yanga. Ni karibuni tu hivi katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa aliweza kujiuzuru, lakini habari zingine sasa, habari kubwa kabisa sasa ambayo inaendelea kutamba katika mitandao ya kijamii na magazeti mbalimbali kama inavyoonekana kwa siku ya leo ni kuwa Clement Sanga naye ameamua kujiuzuru nafasi yake hiyo kwa kuandika barua kwenda katika bodi ya wadhamini ya klabu hiyo. Hii inatokana kuwa baadhi ya wanachama wanashinikiza yeye kujiuzuru kutoka katika wadhifa wake huo, kwamba yeye ndiye amepelekea timu hiyo kuwa katika hali mbaya hadi sasa, na yeye akiwa anashuhudia anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini tofauti na Yusuf Manji ambaye ndio mwenyekiti wa timu hiyo, Yusuf Manji yeye alijiuzuru kutokana na hali yake ya kiafya. Pia Charles Boniface Mkwasa naye alijiuzuru kutokana na hali yake ya kiafya. Lakini kwa upande wa Clement Sanga yeye ni hivyo kama vile tunavyosema, ni hivyo kama inavyosemekana kuwa anashinikizwa na wanachama kuachia ngazi ndani ya klabu hiyo ili kama inawezekana baadaye uchaguzi uweze kufanyika na mambo yaweze kwenda vizuri. Clement Sanga ni makamu mwenyekiti wa klabu hiyo. Basi kwa siku ya leo tuweze kuishia hapo ili kuweza kupata au kuzisoma vizuri kwa undani zaidi habari hizi, basi utatakiwa kununua gazeti lako la Tanzania Daima na hili gazeti la Habari Leo, ndipo utaweza kusoma kwa undani zaidi mwenyewe ukafaidika. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani kila siku, usisahau.